Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Ah, mtoto mtangazaji hapo eh?
Mtoto yupi huyo? Mtoto yupi huyo?
Mtangazaji kaja uwanjani alikuwa anatamani haya matokeo yasiwe roho yake inavyotaka, lakini sasa kilichotokea
Lakini hata yeye anafurahi, unahisi huyu si mwananchi mwenzetu.
wapi? Kweli hawanaga timu hao, ndio wanaposema.
Bwana Kigelegele, umetazama mchezo full burudani.
Yes. I love you Yanga.
Yanga mateso sasa basi, wacha tu enjoy, kazi endelee.
Mwa. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy na razi endelee. We are young Africans, there is no team can compare with us.
Yes. Bas.
Umia sasa, umia, usiumie we msukule, lazima umie.
Umia. Yes.
Ulikuwa unasema sio goli 1-0.
Goli 1-0.
Yes.
Kichwani sisi tunajua ni goli 3-0.
Yes.
Tatu zimetoka wapi tena?
Why tumefunga yule golikipa kaokota mara ngapi nyavuni wa wenzetu?
Kisheria sio magoli.
Hata kwenye
Sheria za maamuzi na mpira wa miguu.
hesabu darasani kuna 19 jumlisha 12. Haya, 9 jumlisha 2, 9 jumlisha 2 ngapi?
Ni goli lisilo halali. Ni goli lisilo halali.
11.
11.
Unaondoka na moja kichwani.
Yes.
Kwa hiyo sisi tumeondoka na 2 kichwani.
Yes.
Na ukijumlisha na ile moja na kwa ngapi? 3. Sisi Yanga tumeshinda goli 3, ila kwa macho ya mnyama utaona kwamba ile ni goli moja.
Yes.
Lakini kwa macho ya roho tumeshinda goli hizi 3.
Ndio. Yes. 3.
Hata wao wenyewe ukiwaambia wazungumzie timu yao, saizi wako choka mbaya tabani, hawana raha. Unatoa wapi nguvu ya kuizungumzia timu eti ambayo imepoteza mechi dhidi ya mpinzani ambaye kila siku anamnyanyasa? Saizi sijui yule sio mpinzani wetu.
Sio mpinzani wetu.
Mpinzani wetu ni Rambaramba aka Azam.
Ramba ramba Azam.
Hapa leo mwanzo kipindi cha kwanza wameingia, walikuwa wanakuja, tukasemaje, wale lazima waje watumie nguvu kama makilikili, lakini sisi tunacheza kwa time, tunacheza kwa hesabu, tunacheza kistaarabu, tunacheza kwa mipango.
Yes. Yes.
Timu yetu ikabidi ipange mashambulizi taratibu.
Waambie. Yes.
Mwisho wa siku tukapata chuma hiyo ambayo unasema we ni moja, lakini wahenga waliwaza wakanena wakasema aliyekula kala japo kaonja.
Yes. Kala japo kaonja.
Je,
Wenzenu wanasema kwamba wamewapa upinzani mkubwa tofauti na awali. Wamefanya usajili mzuri wanasema.
mchekeni, chekeni msijibane.
Sheila.
Everybody parango.
Ozoli, ozoli, ozoli.
Oh, sorry. Aliyesajili vizuri ndiye aliondoka na matokeo chanya kaka. Au usajili mzuri wao mnauchukulia, yani sijui mnatumia vigezo gani?
Wanasema timu mpya ndo wanajipanga.
Na ndio maana tuliwaambia mwanzo wakakataa.
Wataendelea kujipanga sana.
Wao umeongelea hivyo kistaarabu. Wajeuri wale. Oya, wale ni wajeuri.
Sana.
Yani ni wajeuri.
Kweli kabisa.
Halafu sasa sisi wana Yanga tulivyojaliwa roho nzuri, tunakuwa tunawaombea, hata yule msemaji tunamuombea vizuri aendelee kuwajaza, anawajaza upepo.
Yes. Upepo, upepo.
Wanakuwa wanatoka kwenye reli, wao wanakazana, wanajua kama timu wanao nzuri. Bado sana. Yani kipigo mtaendelea kupokea, matokeo mabaya mtaendelea kuyapokea, na Yanga ataendelea kunawili na kushaini katika any match, kila mechi.
Mnachezaje hilo?
Yes baba, sisi mimi kwa nini nakwambia tumeshinda goli 3? Tumeshinda goli zile mbili tukaambiwa sijui offside sijui nini, tukasema okay, no problem. Kuna ile penalty amechezewa ndugu yetu Aziz Ki
Yes.
ikamezwa moyoni, tukasema sawa. Jumla zikawa pale, nikipiga hesabu zangu ni goli ngapi? 4.
4
Azam kule Zanzibar kashinda goli, kashinda 5 kwa 2, kwa 2, kashinda 5-2.
5 1 2 2.
Sasa kama mimi huku nimefunga kwenye nyavu goli 3 na yeye kashinda kule goli 3 bila.
Yes.
Yani zile mbili tunatoa. Kwa hiyo mimi na Azam ndo tumeshajili ulimi koma.
Mmesajili.
Ulimi wangu naomba unipe ushirikiano. Tumeshinda goli 3.
Yes.
Kwa hiyo mimi na Azam tumesajili vizuri. Kama tumesajili vizuri, sasa burudani. Hata finali sasa inaenda kwenda kunoga.
Ni burudani ya mabingwa sasa wote ambao mnawakilisha klabu bingwa Tanzania.
Yes. Yani kwanza, yani tungecheza sisi Yanga sijui na Kosi, ilikuwa ni matumizi mabaya ya neno finali.
Yes. Yes.
Kwa hiyo Yanga matumaini makubwa sana.
Au Azamu acheze na huyu tuliyecheza naye huyu leo. Anaitwa nani?
Malizia Simba, malizia.
Simbilizi.
Kwani wewe ukimaliza sinatosha?
Simbilizi. Simbilizi.
Malizia Simba.
Yeye angeshinda hapo akacheza na Azamu, ni matumizi mabaya ya neno finali.
Yes.
Sasa ndugu yetu kapokea kilichostahili.
Yes.
Sisi Young Africans haya tulishazoea. Raha hata kama tunazikataa tunafanya hivi, unashangaa raha zinakuita we Yanga unaenda wapi? Njoo. Yanga support tunakataa Yanga. Hataki raha, hataki raha, hataki raha.
Na wana Yanga wenzangu wamesema kwamba Bwana, kwa ahadi ambayo aliitoa Mwijaku, alisema kwamba mke wake si achukuliwe na Ally Kamwe, lakini wanayanga wamesema yule mwanamke hana hadhi ya kuchukuliwa na Mwijaku na Ally Kamwe na Ally Kamwe ulimkoma.
Lakini zinakuita. Na Ally Kamwe. Mwijaku tena. Yaani iko hivi.
Wanipe mimi nikajigaragaze.
Unasikia? Toba ya Rabi.
Sasa kama wamesema hana
Sasa yani na uendisamu wako wote uangukie kwa Mwijaku. Eh bwana, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto huyo mtoto.
mtoto kauta.
Shughuli ukituma shughuli, tuma wanaume, usitume wavulana.
Klabu bingwa hiyo.
Unapotuma shughuli watu, usitume wavulana, tuma wanaume. Kwa hiyo shughuli kati ya wavulana na wanaume imeonekana, wakatulie, waendelee kujijenga. Sisi tunajiandaa na fainali. Baada ya fainali ya hii ya Ngao ya Jamii, basi tutaangalia nani anakuja tarehe 16.
Tarehe 16 kipute kinaanza ligi kuu ya Tanzania bara.
Yes, sisi hao najua ndugu mabingwa watetezi, sisi ni watetezi kweli, na tutaendelea kubeba, yani tutaendelea kuumiza, tutaendelea kuwaumiza roho mpaka wakome.
Watetezi. Kweli kabisa. Mtoto karudi nyumbani.
Nikikumbuka tarehe 5 niliona 8 inachelewa.
Chelewa. Ndio.
Nikikumbuka tarehe 5 niliona 8 inachelewa.
Tano nane inachelewa.
We chama chama huyo, chama chama huyo, Dube Dube huyo, Dube Maxi Maxi huyo,
Yo. Chama chama huyo. Dube Dube huyo. Maxi.